Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliyenijalia kuwa Muislamu na kunipa Uislamu, dini ambayo ina kitabu kimoja kisichobadilika, ina lugha moja isiyobadilika, ina kibla kimoja kisichobadilika, ina Surat Fatiha ni moja duniani kote isiyobadilika. Rehema na amani na utukufu wote mwendee nabii wa ulimwengu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata sunna za Bwana Mtume mpaka siku ya Kiyama. Jambo la pili ni washukuru Waislamu wote wa nje ya nchi na ndani ya nchi wanaoendelea kupata huduma za kitiba kutoka kwangu na kuniamini, na Mungu anaendelea kuonesha uaminifu kwao, wanapotumia dawa zetu wanapona. La pili, niwape pole sana, niwape pole sana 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 balozi wa Syria aliyopo hapa Tanzania kwa niaba ya Waislamu waliopata maafa ya huko nchini Syria. Ni nchi mbili ambazo zimeathirika, na balozi wa Morocco kama sikosei, okay, sorry, balozi wa Uturuki aliyopo nchini Tanzania, Kenya na popote alipo balozi wa Uturuki. Waturuki wamekuwa ni watu wakitoa msaada sana hapa Tanzania. Wasiria ni watu ambao tuko nao karibu sana Tanzania, maonyesho ya biashara tumekuwa tukiyaona. Waturuki kwa 90% wamekuwa wakitupa misaada sana ya kitoweo. Wamekuwa wakichinja ng'ombe karibuni ng'ombe 400 500 mwezi wa Ramadhani na miezi mingine. Waturuki nilikutana nao Arusha, wanachinja mbuzi zaidi ya 500. Waturuki kwa kweli wamekuwa wakitusaidia sana kazi za Mungu, hata misikiti wamekuwa wakijenga baadhi ya maeneo. Kwa hiyo napata kigugumizi kuona viongozi baadhi ya Waislamu au Waislamu wa Tanzania kukaa kimya kwa nchi mbili hizi, Syria na Uturuki, kwa janga walilolipata. Kwa kweli Waislamu wa Tanzania tunaonekana ni watu wa ajabu sana. Yaani mimi nashindwa hata kuelewa kwa kweli. Hata hizi elimu tunasema tunazo inaweza kuwa ni elimu za kutuletea madhara kwenye dini, kwa sababu sio elimu za dini. Labda tufike sehemu tuelezane ukweli, kwa sababu tunaposema kiongozi, uongozi ni maarifa. Watu wasifikiri uongozi ni kusema tu Kiarabu Kiarabu. Uongozi ni maarifa. Nitakupeni hata mfano kwa wanasiasa. Kwa hao wanasiasa nitakupeni mfano. Hivi nyinyi mnafikiri hata hivi vyama vya siasa ambavyo vipo mpaka leo vingekuwa havina maarifa, si vingekuwa vimekufa? Hata hiyo CCM ambayo ni chama dola, chama tawala, kingekuwa hakina viongozi makini wenye maarifa kama kina Mama Samia Suluhu Hassan, ni viongozi wenye maarifa. Ndio maana mnaona wanapunguza temperature wa Tanzania kila siku inavyokwenda. Watanzania wanapunguziwa jazba, wanatulia, hatimaye Watanzania wanarecover wao wenyewe. Nini? Kuwa na viongozi wenye maarifa, wenye akili, wenye kuthubutu. Kiongozi mwenye maarifa ni yule anayepunguza maadui. Kiongozi mjinga ni yule anaongeza maadui kila kukicha. Kiongozi mwenye maarifa ni yule anayefanya jamii inaishi kwa amani na matumaini. Kiongozi mjinga ni yule anaishi na watu kwa kuwakatisha tamaa ya maisha na tamaa ya maendeleo. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan ni rais. Nataka tuige watu wa dini, viongozi wa siasa walitakiwa watuige sisi, lakini kwa sababu sisi ni watu wajanja wajanja tu baadhi yetu, sasa itabidi labda tupeane semina ya sisi kuiga viongozi wa kiserikali.
Hata viongozi wa serikali wangekuwa wamekaa tu, kazi yao kulalamika, wananchi, anarudi Mama Samia anakaa Ikulu anapigwa kiyoyozi. Na hapa kwa dini ya Mungu nchi isingefika hapa. Lakini kila siku mnamuona Rais Mama Samia yuko Uingereza, yuko Marekani, yuko Arabuni, anahangaika mama, hata nyumbani hawezi kustarehe na familia. Anahangaika, anawahangaikia Watanzania, watoto wake ambao watoto ni Tanzania. Hata akisimama kujibu hoja anajibu kwamba jamani nahangaika, na hata watu wakiona wanaona mama anahangaika kweli, watoto tule. Kapunguza uadui. Kuna watu waliokuwa jela kawatoa. Lazima tufikirie kusema kweli. Watanzania lazima tujifunze ukweli. Tuache kumsifu mtu kusubiri mtu akifa ndio tumsifu. Na ndio tabia yetu Watanzania. Mtu akifa ndio tunamsifu. Siku moja nilikuwa naangalia wimbo moja, samahani kulizungumza neno kwenye dini, lakini nilikuwa Kampala siku moja nikapita nikamsikia Chameleone anaimba, jamaa yake akaanza kunitafsiria. Nilikuwa na Mganda mmoja, Simba Lugende, akawa anatafsiri huu wimbo, anauimba, anaonesha marais wote wa Uganda, kamuonesha Idi Amin, kamuonesha nani, kamuonesha Museveni, wale wote waliopita. Anasema kwa nini wanadamu, Chameleone anaimba kwa Kiganda, hatuna tabia ya kuwasifu watu wakiwa hai, tunasubiri watu wafe ndio tuwasifu. Na ndivyo Watanzania. Rais Mama Samia Suluhu Hassan mambo aliyoyafanya, lakini Watanzania wengi wamekaa kimya, wataki kusema ukweli na kuthubutu, ni kwa sababu wengi wetu sio wa kweli. Tumebeba propaganda, husuda, chuki na roho mbaya. Sasa angalieni rais anavyohangaika. Mfano, kulikuwa na mashehe kule Zanzibar, wako korokoro hapo wamekaa miaka 9. Rais Samia amepata urais tu, amekaa kama sikosei miezi michache hata mwaka kumaliza, akasema watoweni, akasema watoweni. Kule Arusha kulikuwa na watu wako jela, rais ameingia akasema watoweni. Kusini kulikuwa na watu wako jela, Waislamu wenzetu, kaingia akasema watoweni. Na maana ya kuwatoa hakutaka kesi iendelee, ni mambo mawili: ima aliyekuwa mbele na kuwaweka jela aliwaonea, ima la walifanya kweli wamesamehe. Rais kasamehe. Yote mawili yanawezekana, kusamehe sikuchunguza kesi zao, lakini nazungumzia tafsiri ya kusamehe. Unaweza ukasamehe mtu alifanya kweli, umemsamehe, au umefikiri ukajirudi kwamba mtu nilimonea nimemwachia, lakini ni jambo la kushukuru. Siku moja Uhuru Kenyatta alikuwa pale Mombasa, akawaambia mnishukuru jamani, nimefanya mambo mengi Mombasa. Mzee mmoja wa Coast pale akasema tukushukuru nini? Kwani ulichokifanya si haki yetu? Akamuuliza, sawa ni haki yenu, lakini haunishukuru hata kwa kukupa hiyo haki. Walikuwepo wangapi marais wamepita hawajakupa haki, lakini mimi nimekuja nimeona hii ni haki yako, nimekupa. Na ndivyo sisi kama Watanzania lazima tufike tuwe na shukrani kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ni rais. Wamepita wangapi hawakuwatoa hawa, huyu amekuja amewatoa. Watu walikuwa wafanya mikutano ya siasa, leo wanafanya. Angalieni, watu walikuwa hawafanyi mikutano ya siasa, leo wanafanya kwa kinywa cha Rais Samia Suluhu. Acheni. Watu walikuwa wanauawa, wanafanywa mambo ya ajabu. Rais ameingia kasema yote hayo nitamkisha, hayamna. Leo ni washukuru makamando wa vyombo vya ulinzi na usalama, idara zote, idara ya usalama wa taifa, idara ya jeshi la polisi, idara ya jeshi kuu, idara ya JKT, vyombo vyote vya ulinzi na usalama wa taifa vyote, uhamiaji. Kwa kweli lazima tuseme ukweli, watu wanapowajibika kufanya kazi za nchi lazima tukubali kwamba kweli nchi inafanywa kazi. Niguse kidogo swala la mfumuko wa bei. Swala hili ndugu zangu Waislamu, kwa mtu ambaye hatembei, na mimi na imani watu wengi hawatembei kutokana na maisha, lakini swala hili la mfumuko wa bei ya vyakula, nataka nikuelezeni ukweli, sio Tanzania tu, kwa sisi tunaotembea. Kenya, nilikuwa Kenya, nimekuta kilo ya sembe Kenya, kilo ya sembe moja shilingi 250 Kenya money, 250 Kenya money. Uchumi wa Kenya sasa hivi umeshuka. Tulikuwa tuna change 1 kwa 20, yaani ukiwa na 100,000 ya Tanzania ya Kenya Ukileta Tanzania unapata milioni 2. Ukiwa na 100,000 ya Kenya, ilikuwa ukija Tanzania unapewa milioni 2 Tanzania money. Lakini sasa hivi ukiwa na 100,000 ya Kenya ukija nayo hapa unapewa milioni 1 na 600,000 au na 550,000. Kwa maana nzima imeshuka na shilingi. Kwa nini uchumi unaanguka namna? Ukienda South Africa hali mbaya mno. Ukienda Zambia ndio jehanamu. Nazungumzia Afrika. Usiniletee mambo ya Ulaya. Mbona Ulaya hivi? Ulaya utalinganisha na Afrika? Mimi nazungumza kiakili, kimaarifa, kiukweli na uhalisia. Sizungumzi kwa chuki kumchukia mtu. Kwa nini hali imekuwa hivyo kidunia? Corona imeharibu uchumi. Hii vita ya Ukraine imeharibu uchumi na Urusi. Mambo haya yamekuja kuvuruga uchumi. Haya, upande wa swala la amani. Upande wa swala la amani, mtu kama Tundu Lissu, nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnaona aliondoka chini ya ulinzi mkali wa balozi wa Ujerumani. Chini ya ulinzi mkali wa balozi wa Germany, mpaka airport anampeleka kwamba huyu mtu asiguswe. Leo hii Tundu Lissu amerudi mwenyewe, anatembea mwenyewe, tena amekwenda mpaka polisi mwenyewe Morogoro, Dodoma. Anaongea na kamanda, anamtaka kamanda wa polisi. Anaongea polisi, amekwenda kuona gari yake, anaambiwa basi ondoka utakuja. Anatembea Tanzania yake. Mama tumpe nini zaidi ya kumwombea dua? Mama tumpe nini zaidi ya kumwombea dua? Sasa nitoe wito kwa Watanzania wote, Waislamu na hata Wakristo, tusimame kwa pamoja makanisani na misikitini, tuinue mikono kumwombea mama. Kwanza Mungu ampe afya, ampe nguvu, ampe maarifa, hekima na busara zaidi. Yeye Rais Samia Suluhu, waziri mkuu na makamu wake wa rais. Na vile vile tuwaombee vyombo vya ulinzi na usalama, mkurugenzi wa idara ya usalama, mkuu wa majeshi Inspector General, DCI, mkuu wa majeshi, mnajimu wa majeshi, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, mkuu wa jeshi la zimamoto, mkuu wa jeshi la uhamiaji Dr. Makala. Lazima tuombee dua. Nahitaji kuandaa mkutano huu na inshallah huu mkutano utakuwa ni mkutano wa amani sana. Tutakaa tumlilie Mungu ili Mungu ampe afya njema rais. Na ushindi unaokuja Rais Samia tunamwapia kwa Mungu katika marais watakaoshinda kwa demokrasia ya wazi na kula za wazi ni Mama Samia Hassan Suluhu Hassan. Na kwa pieni Watanzania tutalipa fadhila kwake kwa njia ya kalamu ya kula. Basi tunakuahidi mama, katika rais utakayeshinda kwa kishindo kwa kula ambazo sijui utazibeba vipi hizo kula, Watanzania bado wanamhitaji, na insha Allah biidhnillah, mama, naamini utashinda kwa hayo uliyoyafanya. Amani ya nchi umeidumisha, vyombo vya ulinzi na usalama vimeonyesha uwezo mkubwa, havidhulumu mtu, vinafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na kanuni za nchi, havimuonei mtu. Tunaitaka Tanzania mpya kama hii. Sasa mtu kama huyu Rais Samia Suluhu Hassan tukimpoteza kwa hivi karibuni, tutampata wapi mwingine? Kwa sababu watu kama hawa, ndugu zangu wa Tanzania na Waislamu wenzangu, wanapatikana baada ya miaka mingi 50 ndio mtakuja kupata watu wenye uwezo kama hao. Naamini wanaweza wakawepo Tanzania, lakini si kwa miaka hii 10 bado. Kwa mimi ningewashauri wa Tanzania na kuombeni sana sana, na mtakuja kukumbuka maneno yangu, huyu mama tusimwache akaondoka bure, mpaka 2025 achukue tena. Na tunakuomba mama, tunasema hivi 2025 ni wewe tu, na ninakuahidi mimi kama Sheikh Mwaipopo, nina wafuasi wengi, nina watu wengi, wallahi billahi, nitatembea nchi nzima hii, msikiti kwa msikiti, nitashawishi Wakristo, wachungaji kwa wainjilisti, popote nitakapopita, na nitawaambia wachungaji wote, mimi nilikuwa Mkristo, bado rafiki zangu wako, tunaongea nao vizuri, sababu kusilimu kwangu si kwamba nimewachukia. Nimehama imani ni ya kwangu mimi, lakini utu wetu bado upo, na nitawashawishi wote kwamba msikubali mtu akaleteni fitina hapa. Rais ni Samia Suluhu Hassan, jembe la Tanzania, nyundo wa Tanzania, mama huruma wa Tanzania na Afrika. Tumekubali mama, kazi unaifanya, uwezo unao, na sababu ya kukuchagua tunayo, na nia tunayo.
Kama Watanzania wazalendo wapenda amani. Sasa nirudi kwenye topic yangu ya viongozi wetu wa dini. Mimi ni mhubiri tu, lakini viongozi wa dini tujifunze sana maarifa haya ya wanasiasa kama hawa kina Samia. Kama rais anaweza kuwa anatembea mikoani, anazunguka nchi nzima, anatembea huku na kule mpaka wilayani, unamuona rais anakwenda. Ukimuuliza anakwambia anatembelea wananchi wangu, nisikilize kero zao, na wakati kule chini amemweka mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, lakini rais anakwenda. Sasa sisi mashehe, Uislamu wetu ni Dar es Salaam, tutupigwe na viyoyozi, tule kuku za kuchoma na chipsi, tulale vitanda 6 kwa 6, tuenjoy, tutembee na magari full kiyoyozi, alafu tunasema sisi tunafanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haifanyiki kwenye hisi. Lazima tutoke fi sabilillah. Lazima tutoke tukamtangaze Mungu na mtume na tujue hali za Waislamu. Na hii Ramadhani ya Mungu amesema liwepo kundi miongoni mwenu, liwepo kundi ndio sisi linalotoka huluju fi sabilillah, linaamrisha mema na kukataza mabaya. Na ndio maana Mungu akasema katika Qur'ani surati Mu'minuna sura ya 23 aya ya kwanza, wamefaulu waumini wa kweli wale wanaosali sala zao kwa kunyenyekea. Kwa muumini anayefaulu ni muumini wa kweli, sio muumini wa ubabaishaji. Waislamu wa kweli Mungu anasema wamefaulu wanaosali sala zao kwa utulivu, kisha wakajiepusha na mambo ya kipuzi. Sasa ukibaki mjini unazunguka na mambo ya kipuzi puzi, wewe bado hujafikia daraja ya uumini. Sasa najiuliza, Waislamu tulioko wengi hapa Tanzania tumeshindwa hata kufanya kongamano la siku moja kuiombea nchi hizi mbili, Syria na Morocco na Uturuki. Syria na Uturuki tumeshindwa kuziombea dua. Ya Rabbi wanusuru waliotangulia wapokee Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo tukafungua akaunti ndani ya wiki moja tukichanga 2000 mbili. Jamani, sisemi mnichangie mimi, naona nikifika kwenye sadaka mtu ambaye anaweza katoa macho, shehe anataka, mimi sihitaji. Nasema tukawachangia shilingi 2000 mbili, tukipatikana Waislamu milioni 1 ni bilioni 2, ni sawa na dola milioni 1 hiyo. Tukipatikana watu milioni 1 tukatoa 2000 mbili ni bilioni 2 Tanzania money, ambao ukichange kwa dola tunachukua dola milioni 1. Hiyo pesa tunaipeleka kwenye ubalozi dola 500,000, na ubalozi huu dola 500,000. Ni thawabu ngapi tumepata? Kuna watu wana uwezo wa kukodi hata ndege ya mizigo ikapeleka chakula, tukawasaidia. Hebu tukumbuke kila kisa cha Mbaiwai na Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahim alivyotupwa ndani ya moto, buu, yule ndege Mbaiwai akasema, wacha nikaloweka hata mkono wangu bawa langu hili. Akafika katia kwenye maji akadondosha tone ta. Vipi Mbaiwai, mbona unafanya hivyo? Akasema nisije kuwa masuhulia kesho siku ya Kiyama. Nikaulizwa nabii anatiwa ndani ya moto, wewe ulifanyaje? Hili litone moja Allah ameona. Sasa na sisi hata kile kidogo Mungu basi aone. Tunakosa maarifa tena viongozi wa siasa. Kile kisa kilichotokea wakati ule Chadema wakati wamefungwa, nyie mkumbuke Chadema walivyofungwa, hamkumbuki Waislamu wenzangu? Walisimama viongozi wa chama wakasema tunafanya harambee. Walichanga zaidi ya milioni 300 kwa siku mbili. Siku mbili tu milioni 300. Sasa au ndio maarifa? Sasa Waislamu tunakosa maarifa tena wanasiasa. Yaani hata wanasiasa wanatushinda kwa maarifa. Kwa hiyo mimi ningeomba ili zoezi lifanywe, lakini mwisho nizungumzie maradhi mbalimbali. Leo nitagusa ugonjwa fulani unaitwa mgoro. Mgoro ni ugonjwa unaotoka kama nyama hivi kwenye haja kubwa. Ugonjwa huu ni hatari sana sana sana, na ukifanya operation ukaikosea ni asilimia kubwa kupoteza maisha. Wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya ugonjwa huo. Kama una tatizo hilo ugonjwa huo, basi utanipigia simu yangu ya mkononi ambayo inapita hapo kwenye mtandao wangu wa YouTube ya Sheikh Mwaipopo TV. Tuna uwezo wa kuutibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na vile vile kama una tatizo la pressure na kisukari kikiwemo, utanipigia simu yangu. Na vile vile wale watu wenye maradhi ya kijini, na hasa jini anaitwa jini Ashk au jini Tayara au jini Umu Subian Au jini mahaba kwa lugha nyingine, na majini wengineo wako zaidi ya 13 majini hatari. Nipigie simu yangu, na wale watu wenye TikTok wanaotaka kushiriki live, kama anataka kutuuliza swali ni 0756 36 19 06. Narudia tena 0756 36 19 06. Wale watu wenye maradhi mbalimbali, miguu kufa ganzi, miguu inakuwa kufa ganzi sana, hata mtu kiatu kikitoka hajitambui. Shekhe, tiba zipo, acha kudhalau na kuapia kwa dini ya Mungu. Tiba zipo. Kuna tiba za miti shamba na tiba za kishuna, na kuna watu ambao hawapati ujauzito, kila mimba akibeba inatoka, siku zake hazina mpangilio. Mtoto wa kike, nipigie simu. Na kuna watu wanashindwa kushiriki tendo la ndoa, anakuambia umri wangu bado mdogo, lakini nguvu sina, siwezi kucheza mechi. Nipigie simu, utacheza mechi, usiwe na wasiwasi. Na wale ni madhara, maradhi ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo navyo ni hatari, kama vikizidi baadaye vitakuja kukuletea kansa ya tumbo. Naomba usipige simu kama uko unaniona sasa kwenye TikTok yangu, kwa sababu niko live TikTok. Kwa watu wote wenye maradhi haya, hebu msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Nipigieni simu, nitakusaidieni. Na popote ulipotupo, uwe Uingereza, uwe Marekani, uwe Ufaransa, uwe Canada, yani duniani popote, tunakusafirishia dawa zako kwa kitu kinaitwa DHL. Unatumia address yako, mimi nakupostia. Na hiyo ndio kazi yetu, kila siku tunafanya kazi hiyo. Kwa ndugu yangu Muislamu, usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Maradhi yote yale yanawezekana, yoyote. Kwa viongozi wa dini, sisi tujaribuni sana kuwa, uongozi ni mipango na mikakati. Uongozi sio kujua kusoma kitabu. Uongozi ni mipango na mikakati, na ndio maana si kila aliyesoma anaweza akawa kiongozi. Si kila aliyesoma anaweza akawa kiongozi. Uongozi kuna watu maalum. Sasa sisi Waislamu tunadanganyana, kila aliyesoma anaweza akawa kiongozi. Na si kila aliyesoma ana uwezo kuona ujasiri wa kusema. Haiwezekani hata siku moja. Kuna watu hata wakisoma, yeye kasoma kwa karatasi tu basi, ukimwambia simama hapo ueleze ufanye shughuli fulani hawezi. Na kuna mtu ameperform vizuri darasani, kasoma masomo ya dini vizuri au ya kisekula vizuri, lakini ukimwambia njoo uwe kiongozi eneo hili hawezi, ila kazi atafanya chini ya kuangaliwa na yeye. Yaani akuweza kujiongoza hawezi mpaka aongozwe. Sasa lazima tujue tunapotaka hizi nafasi za kidini, lazima tuwe na ujasiri fulani na kuthubutu na kupanua fikra zetu, tuwe na focus. Hivi kwa akili ya kawaida Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angelikuwepo leo, leo Uturuki ingeachwa vile watu wanakufa, Syria leo ingebaki vile, angepeleka jeshi mara moja la uokoaji, chakula kingo kimekwenda, watu wangekuwa wameshaokolewa, Red Cross wangekuwepo, kila kitu kingekuwepo, na maji wangekuwa na kunywa, chakula na madaktari bingwa Mtume sallallahu alaihi wasallam angepeleka. Na yeye Mtume sikazi angekuwa front line kama alivyokuwa kwenye vita. Mtume yuko hai, amefight karibuni 25 au 24 jihad. Mtume amekwenda karibuni zaidi ya vita 20 amepigana, na yeye yuko front line. Kwa hiyo unapoambiwa alivunjwa meno, alivunjwa meno ndani mwake. Si alikuwa Uhud, akapigwa chuma kwenye mdomo kikavunja meno. Sasa wewe na mimi tunaona Uislamu kwamba ni dini ya mchezo mchezo, ya mzaha mzaha. Yaani tumezoea dini. Mtu anataka ingie na kanzu na ng'aa, kapuliza perfume ya 200,000 ya dola 200, Allahu akbar. Ba, anabazuka tumbo hilo kajaza ni vyakula. Kila wakati ba, hata kusujudu anashindwa, Allahu akbar. Tumbo limejaa vyakula ya kila aina. Kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume wa Mungu anasema, hatoingia mmoja wenu peponi, hatoingia mmoja wenu peponi mpaka mnipende mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko mali zenu, kuliko watoto wenu, Kuliko wake zenu, kuliko hata nafsi zenu. Yoyote akaa akijua hilo, ni maneno ya bwana mkubwa mtume huyu wa Mungu. Huwezi kwenda peponi mpaka mpende Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kuliko mali yako, kuliko watoto wako, kuliko mke wako, kuliko hata nafsi yako wewe mwenyewe. Mtume awe the best. Mtume awe ndio daraja la kwanza kwako. Leo nani ana mapenzi ya mtume ya namna hii? Zaidi ya kumsifu tu basi, zaidi ya kumsifu na kutengeneza ndevu. Ndevu ni kitu ambacho kinaota tu, ndevu hakitafutwi, ila pepo inatafutwa. Unajua kuna watu anafikiri akifuga ndevu kuvaa kanzu tayari eti ameshakuwa mcha Mungu kwa akili yake, wakati matendo yake hayafanani na ucha Mungu. Ana kiburi yeye, ana dharau yeye, maneno ya unafiki, husda, hasadi, ushirikina, munafiki. Eti kwa sababu tukavaa kanzu na ndevu. Ndevu ni suna ya mtume ambayo haina makando kando. Lakini ndevu ni suna ambayo inakuja, ukiitoa unafanya makosa, iache ndevu. Mtume akufuga rasta, mtume alifuga ndevu, akatoa haya masharubu, akafuga ndevu. Sasa usije ukafikiri kwa kuwa umefuga suna ya mtume ndevu, basi wewe ndio umemaliza dini au umevaa kanzu na kilemba. Si kweli, tusidanganye watu namna hii. Yako mambo mazito yanatakiwa Muislamu ukifuga ndevu uyafanye. Na ndevu maana yake unapoifuga kuonyesha ukomavu wa uwezo wa kufikiri unao mkubwa. Unapofuga ndevu unaonyesha wanaume wako. Na ndio maana labda nikurudishe nyuma kwa haraka kwa kumalizia, hata wale makomrade wa zamani waliokuwa wakipigania uhuru wa hizi nchi za Afrika wote hawakunyoa ndevu. Ukimwangalia kina Samora Machel wa Msumbiji, unaona bwana, walikuwa na madevu yao. Ukiangalia rais yule aliyekuwa anapigana uhuru wa Angola alikuwa na ndevu. Wote walikuwa na madevu. Wapigania uhuru wote walikuwa wakifuga ndevu kuonesha kwamba wao ni wanaume kweli kweli. Sasa unamkuta Muislamu kafuga ndevu, ana roho mbaya, ana chuki, ana husda, ana hasadi, mshirikina. Sasa hizo ndevu zako unamzalilisha mtume wewe. Mtume ndio alikuwa goigoi kama wewe. Mtume kafuga ndevu kuonyesha yuko very smart, yuko very strong. Kwa ndugu zangu Waislamu, leo nimegusa hili kwa kuonyesha demonstration kwamba dini si kitu cha mzaha. Na inshallah naandaa sasa hivi, nitaandaa mkutano huu wa kumwombea Mama Samia Suluhu dua, na nitamwombea kweli, na sio mimi, na Waislamu wote watakuwa nyuma yangu na wataunga mkono. Na naamini hakuna Muislamu hata mmoja atakayepinga, hakuna Mkristo hata mmoja atakayepinga, mtu mwenye akili timamu, hata awe chama cha upinzani. Tena wao wapinzani ndio watasema bwana, tuombe dua, tunaichelewesha, tumuombee huyu mama dua. Wallahi Waislamu, hata wapinzani ndio watasema bwana, Sheikh Mwaipopo unatuchelewesha, na sisi tutakuja tumuombee Samia Suluhu dua, kwa sababu rais huyu ni rais wa ajabu, rais wa mfano. Hatujawahi kupata Tanzania rais kama huyu. Kwa hiyo mimi naipenda nchi yangu na ninasema rais mzuri kwa sababu nchi ina amani. Kama sio amani, ingekuwa ina amani hata pa kukaa kurekodi nisingekaa nikarekodi. Hata kusema haya maneno nisingeyasema kama nchi ingekuwa ina vurugu. Kwa hiyo msione vinaelea vimeumbwa. Kuna watu hawalali saizi, wamelala kwenye makambi huko, wanahenya, wamekumbatia silaha nzito begani vifuani mwao, kwa sababu mimi na wewe tupate uhuru wa kutembea na kusema na kula. Kuna watu wako mipakani huko wanaburuza mizinga kila leo, mimi na wewe tupate nafasi ya kula na kunywa. Na wale ni binadamu, ni watoto wadogo ambao wamekwenda tu kwa ajili ya uchungu na uzalendo wa nchi yao. Kuna watu hawalali, wako huko wanalala juu ya miti kwenye mahandaki, mashimo. Na wao wamezaliwa kama wewe, wamezaa kama wewe, ni watoto kama wewe, kama mimi, lakini wametoa uhai wao kwa sababu ya taifa hili. Kwa sababu ya taifa hili. Kwani tusiombee taifa letu dua? Lazima tuiombee nchi yetu dua. Lazima tuiombee, tumwombee Samia Suluhu. Hakuna kama Samia. Samia ndio first. Samia ni hot cake. Samia ni rais ambaye hakuna mfano wake. Mwisho nasema Mungu ibariki Tanzania, mpe afya njema rais wangu Samia Suluhu, wajalie wasaidizi wake wote, waziri mkuu na makamu wake, vyombo vyake vyote vya ulinzi na usalama, na Watanzania wote, na yeyote atakayesimama kumpinga mama, mlainishe nyoyo yake aweze kumkubali mama.
Mkumbushe matukio aliyofanya mama, umpe ulinzi Mama Samia Suluhu, na utulinde sisi na Waislamu wote, utujalie tupate amani, tusiingie katika vita vya udini wala ukabila. Utunyoshee maisha yetu ili tuweze kupata chakula, tupate mavazi, tupate pesa, tuendeshe maisha yetu, tujenge misikiti yetu, tufanye ibada. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.